Simba, umewahi kucheza na nyoka na kupaa juu na mabawa kama ndege huko angani? Umewahi ona barabara iliyotengenezwa na dhahabu? Umewahi ona mti mmoja ukizaa matunda mbalimbali?  Ni ajabu mbinguni, ni ajabu mbinguni,
Tusikose kuenda mbinguni kwa Baba.
Ni ajabu mbinguni, ni ajabu mbinguni,
Tusikose kuenda mbinguni kwa Baba.
Umewahi kutafakari utakavyoonekana huko utakapokula matunda yaliyotakaswa na Bwana Yesu? Utakuwa mtu mrefu zaidi ya futi 15, mwendo wako wa kunesanesa ukitembea na Baba Mungu. Ni ajabu mbinguni, ni ajabu
Mbinguni, tusikose kuenda mbinguni kwa Baba. Ni ajabu mbinguni, ni ajabu mbinguni, tusikose kuenda mbinguni kwa Baba.
Na magonjwa hayatakuwepo, ukimwi, BP na ulemavu, na kinachokusumbua sasa utakipata juu mbinguni. Ndugu yangu, fanya uamuzi kuungana naye huyu Yesu, na furaha atatupatia tukishika
Akaitakasa akaibariki siku ya Sabato.
Bwana ametamalaki, amejivika adhamu. Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike.
Basi tupige magoti tuombe. Tunaomba. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi, kwa maana umeweza kutuongoza na kutufikisha mahali hapa tukiwa wazima. E Bwana, kwa ambao bado hawajafika wapatie wepesi wakapate kufika, ili kusudi wote tukaabudu pamoja na jina lako likapate kutukuzwa milele na milele. Masaa tunakuja mbele zako tukiwa wanyonge, tukiwa wadhaifu, hatufai hata kuliita jina lako. E Bwana, upendo wako na rehema zako zikawa pamoja nasi, ukatusamee pale tutakapokosea, kwa maana sisi ni wanadamu, tunaweza kutenda dhambi pasipo kujua au kwa kujua, lakini Bwana, yote tunaweka miguuni pako. Ibada zote zitakazoendeshwa siku ya leo zikatamalaki katika malango yako na katika neno lako likapate kutukuzwa milele na milele. Asubuhi yetu tunanyamaza kimya, tumaini utakuwa nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Haleluya. Hebu punga mkono kama una huzuni. Haleluya. Wangapi wana furaha siku ya leo? Jamani, ni kitu cha kumshukuru Mungu. Somo zuri, kisa kizuri, soka na Sabato. Soka na nini? Soka na nini jamani? Vijana wengi, wazee wengi, watu wengi duniani wamekuwa wakilipenda nini? Jamani, naombeni response yenu. Vijana wengi na vijana wamekuwa na wazee wamekuwa wakipenda nini?
Soka.
Yupo kijana mmoja ambaye jina lake linaitwa Cleaning. Tukilitafsiri inamaanisha kama kusafisha. Kijana huyu alikuwa ni mtu kutoka katika nchi ya India. Kijana huyu bana, yeye alikuwa ni mpenda soka sana. Siku moja akiwa katika pitapita zake za kucheza mpira, alikutana na marafiki zake wakaanza kucheza mpira. Walicheza na kucheza na kucheza. Kumbuka kichwa kinasema soka na Sabato. Baada ya kuwa wamecheza, yule kijana alihamishwa shule kwa ajili ya kuendelea na masomo yake ya darasa la 10. Kijana huyu hakuacha shughuli zake za kuendelea kucheza mpira. Siku moja akiwa akicheza, alishangaa. Walikuwa wamezoea wakicheza uwanja ambao hauna makelele. Leo katika uwanja waliokuwa wakicheza, mbali kidogo zilisikika sauti za nyimbo kutoka katika shule ya Kiadventista ilikuwa ikiomba na kufanya maombi siku hiyo ya Jumamosi. Unajua ni nini kilitokea? Kijana huyu alijiuliza, mimi katika kusoma kwangu, katika kuishi kwangu, sijawahi kusikia dini ambayo inajifunza siku ya Sabato. Hao ni wakina nani? Alikuwa na shauku ya kujua. Basi yule kijana kwa sababu alikuwa anahitaji masomo, aliendelea na elimu yake ya darasa la 12 akamaliza. Baada ya hapo aliapply kwenda, alimaliza elimu ya darasa la 10. Baada ya hapo akaapply kwenda darasa la 11. Kwa bahati mbaya akakosa kazi, akakosa nafasi katika darasa hilo. Alikutana na wale marafiki zake ambao wanacheza mpira siku ile ile ya Jumamosi. Alivutiwa na maneno yao, akasema sisi tunaenda kujiunga katika shule ile. Basi kijana huyu aliweza kuambatana nao wakaingia katika shule ya Waadventista wa Sabato. Mnasemaje? Baada ya muda kupita, kijana huyu alimaliza masomo yake na akarudi nyumbani. Sasa nyumbani ilikuwa ni mshike mshike. Kwa sababu gani? Wazazi wake hawakumkubali. Mzee wake alisema kama unaenda kujiunga na hawa watu, basi familia yetu haikutambui. Familia yetu haitakutambua. Huyu kijana hakukata tamaa, aliendelea na maisha hayo mpaka akaomba kazi chuoni. Akaomba nafasi chuoni. Alipopata nafasi akujisikia la, kwa sababu kile chuo hakikuwa cha kidini na yeye alisomea mambo ya dini tangu akiwa primary. Sasa akaona kama roho yake haipo sawa. Alivyoamua ni kwenda kujiunga na shirika la kimishonari la vijana inaitwa Southern Mission Movement.
Alijiunga na akafanya kazi zaidi ya miaka 8. Kijana huyu anafurahia mafanikio haya kwa sababu amekuwa mishonari mwenye mafanikio makubwa. Basi kutoka kwenye kucheza soka mpaka leo ni mishonari. Sasa aliamua kufanya kitu ambacho ni cha pekee sana. Moja, aliamua kwenda kusomea uchungaji. Mnasemaje? Alivyoenda kusomea uchungaji, leo yuko mwaka wa pili na anasema mimi ninatamani kuwafikia vijana kwa njia ya soka. Sasa anachokifanya kingine ni kufungua chuo cha soka. Unaona hiyo? Anafungua chuo cha soka kwa ajili ya kuwapata vijana wanaocheza soka, na yeye atakuwa ni mmoja wa kuwafua vijana wazuri wanaocheza soka. Mnasemaje? Wacheza soka, chuo cha Kiadventista kinaanzishwa. Mnasemaje? Basi kijana huyu anamaliza kwa kusema ninamshukuru Mungu. Mungu ni wa pekee sana. Sabato imekuwa ya manufaa kwake na mpaka leo anajivunia kuwa na Mungu na kuiabudu siku ya Sabato. Mnasemaje? Sasa kijana huyu anasema Sabato yetu ya tatu ya mwisho wa mwezi, ya mwisho wa robo ya tarehe 30 itasaidia ujenzi wa shule kama hizo ambazo zilimsaidia bwana huyu ili kuwafikia watu wengine. Kama unavyojua nchi kama India zina mambo mengi ambayo hayahusiki na dini. Kwa Sabato ya 10 ya mwisho hiyo itasaidia. Mwisho niseme msalabani pa Mwokozi. Msalabani pa Mwokozi ndipo palipomvuta huyu kijana. Na mimi leo nakualika msalabani kwa Mwokozi. Ungana nami kusikiliza tafakari hii kidogo unapokuwa ukitafakari wimbo huo, na Mungu atakubariki.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, Yote ambayo yametendeka, jina lako litukuzwe. Utukufu, heshima na sifa viwe vyako milele na milele. Wote tuliokuja tuinuliwe kukuona Kristo msalabani, mioyo yetu ikaguswe na kuokolewa. Neema yako ikae pamoja nasi katika ibada zote zinazoendelea, maana.